Kwa hiyo akatuma ije muno jo wene mukamma mama na junji nyani
E, E, Babu,
babu
E,
atu amulesi nkati mulene mo babu.
E,
E bwana, kwa hiyo atuma ju babu aika kwasi
E, Montepuez,
aika kumonti place.
E,
Eze kazi ipo. Kwa hiyo ni hali halisi kama mnavyoona,
Como estão a ver,
wanatumwa.
estão sendo mandados.
Walipokuja hapa wakasema hatukuona kitu,
Depois que chegaram aqui, eles disseram que não vimos nada.
hatukumwona mtu, hatukuona chochote, hatukuona kanisa, hatukuona kitu.
Não vimos nada, nem igreja, nem qualquer coisa.
Tulisubiria tupate mwangaza tuone, tumetoka bila kuona kitu.
E esperamos que tenhamos visto uma coisa, mas não vimos nada.
Watu kabisa. Asante. Moto, moto, moto.
Moto.
Sasa wako mpaka ndo baina nia kwa tumia mama.
Mama,
Mene. Ndileka. Kumna Salvador. Tongo sana. Kumna Salvador.
Mtama,
Utamwa. Yopo nyama. Yopo nyamanyi.
Pela,
Yopo kupela. Na mtakufa kweli mkija tena.
Vão morrer se vocês vierem de novo.
Moto, moto. Amen. Makofi kwa Yesu. Kuna tendo kamili.
Palmas para Jesus.
Ndikurudilia ukaona kabili zaidi wote utangodasi.
Moto,
Moto pale limanyani.
Yesu.
Yesu, mpige makofi mtoto, nimemfundisha.
Palmas para essa criança.
Nimempa jiwe la moto ndani.
Já lhe ensinei e dei.
Akiwaona tu moto.
Quando vir, ela vai dizer fogo.
Mama, udile sidudu neno.
Mãe, comeu aquela macapa.
Ndio unafurahi na mimi mwanangu kupona.
Está muito alegre, está curado.
Ngwamilo ninguligwa sana.
Ay, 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 ay. Damu ye kwa mwenu.
Nyanyoki wena shatungubyane nini.
Ajo.
Wajengekala kula nikuwa na miaka 6 au 7. Kula hospitali wanambona malwele kila tarehe yavala kwa didi ndio kwa inabidi nguli kabashana hospitali ngukwa didi. Komba mwane kabashana shile shinandeke nguje bai. Wo wimbo nguluka kwa nguswali liganisha ngwikana mbubu shitumbu wasi nangwa.
Kwa hiyo bado kiganisha moto ndio mambo ile kutana na panel.
Kukwimbo au.
Makofi kwa Yesu.
Palmas para Jesus.
Asante mwanangu, hapo kukuma meno pale na lima Yesu. Ndio kitu ambacho wanachukia sana, kwa sababu linawaokoa watu ambao ilikuwa ni mboga.
Porque
Wajitafuni wenyewe kwa jina la Yesu. Baba, he jamani, nipe muda, nataka kuhubiri.
Yeah. Nangu ngulivalanganga manu mushinangona ngwaloka na basikeli.
Eu estou a dizer que as pessoas estão a me ver a vir de bicicleta.
Mushinangona ngumbulutanga hapo.
Eu dormia aqui,
Kanji Yesu aningutakatuwa.
mas Jesus me ressuscitou.
Wene shetani andida kavili nanguladya.
Satanás veio e me deixou de novo na cama.
Yo ibasikeli duwa leiji umeshumana ela nankwila na basikeli yankuimida kutununa kula.
Na sexta-feira passada eu vi com minha bicicleta, mandei parar lá.
Yo ibasikeli nikainoka ibada ngukila kode basikeli la anditwala munu kutukusha kutwala nchumali lo kumalira baidi ndatula vile basikeli la.
E tinha uma pessoa que levava aquela bicicleta, andou com ele, estragou, mas deixou aí.
Mwini katwala ibasikeli nangu nindiuma na madodo ningankoda munu jumu hapo akankweshela basikeli akalinga kunga mekungika basikeli la.
De verdade, eu saí a pé até num outro sítio, aí encontrei alguém, tentou me ajudar, mas não se conseguiu.
Akatende manele yani kulo tukipita nguliposha ilipa diki.
Ehe, ukawika ukaja.
Nikawiki ukaja kula kwanjanga shoshiwe nkupwateka kukenga mu mwakala.
Depois que eu cheguei em casa, me começou de novo dor de todo o corpo.
Mwi ndukulanga kauji kula kwanakola madeko lake nangukole nangu nikumbutanga ng'andi mola.
Depois que meu sobrinho veio do seu trabalho,
Si unyama nangu shulwele siningwinjila kavili.
ele disse o que que eu disse, de novo já me entrou a doença.
Au noti kavili kuliganisha na ibasikeli unatukushi kavili.
Não pode ir mais na igreja de fogo, mas não pode andar mais de
Nangu njomba lila shiwele unatambulangi basikeli nambidi kuliganisa ndauka tu.
Você tem que chorar através da doença, não é bicicleta, mas eu na igreja de fogo irei.
Na nindimila hapo ninjuka jo Yesu ngutumba nayo basikeli ngila namo mwigereja.
Eu estou parada aqui, estou a pedir a Jesus Cristo, eu vim com bicicleta aqui na igreja.
Nyeme so shiwele popo ngota kuma panelo asishukange banjombo nkuwena.
Eu quero, depois de eu sair aqui, ele lá ir se assustar e dizer: tio, você está a andar?
Kwa shatani shanantishenge baada nipanisuja kunika igreja ngunyonge basikeli na ishina nabwera kanji madudi twakunyatila.
Ele gostava quando eu vinha de igreja a bicicletar aquilo, a pedalar, mas antes de ontem ele não gostou.
Na kauja kumerikada akakodi basikeli ndiukana kwa fundi nindidiuka ipale kanji ndaida na migreja ntukulu.
E eu levei minha bicicleta, fui arranjar e ele de vir com minha bicicleta aqui na igreja.
Yesu nguweni kinga mutishiwane ngwida migreja.
Jesus que me faça andar como eu vinha aqui na igreja.
Pweshelela.
Eu te recebo.
Asante Baba, umepona.
Obrigado, Pai, está curado.
Imani yako imekuponya.
A sua fé te curou.
Moto, moto, moto.
Fogo.
Ameni.
Amém.
Bwana Yesu asifiwe.
Amém.
Basi imebakia vipindi kama viwili hivi. Nataka shuhuda ya Maria Constance.
Faltaram só Testemunho de Maria Constâncio.
Maria Constance
Maria Constâncio está onde?
yuko wapi? Alikuwa anaumwa tumbo la kizazi.
Estava com cólicas abdominal, mas está curada.
Amepona. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wapo ni mwana yuko tumbo imelitoa.
A dona da criança, você que tinha engravidado, está onde? A mãe da criança.
Shemeji njoo, shemeji.
Cunhada, venha aqui em frente.
Shemeji, umefanya makubwa.
Cunhada fez uma grande obra.
Ndio maana ulikuwa unapotea kwenye kwaya.
É por isso que você desaparecia no grupo coral.
Sogea. Sogea tubariki mtoto. Jina lake nani? Eliseu Fernando, ninakubariki kwenye madhabahu ya moto. Ninakuzungushia moto kwa jina la Yesu. Macho ya kichawi wenye kutafuta nyota za watoto wadogo, yeyote atakaye kutazama kwa ubaya lazima mbomoke kwa jina la Yesu. Malaika wa Mungu wakutunze, wakulinde, wakutetee siku zote za maisha yako, kuanzia leo na hata milele. Bwana akubariki, uwe mtoto wa kumjua Mungu katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Baba mtu ubarikiwe, upokee uzima, na mama mtu pokea nguvu ya kutunza watoto kwa jina la Yesu. Tuseme amina. Akamali kunyonga junji. Okay. Haya mwanangu, Mungu atandinya. Kwanza leo kunya.
Maria
Tulia. Tulia tusikilize.
Silêncio para ouvirmos o nosso testemunho.
Kwani unapitika nini?
O que é que está acontecendo? Você também tem que ter gêmeos.
Amina kanisa, naomba tulia kidogo.
Sejamos silêncio.
Yeye unya?
Maria Constância.
Wewe kama
Nanyala.
kuna nyala. Nungu atandinya bani?
Nani ndida pa mwedi wa 10 tarehe 6. Ing'ano ya kutumila mekumalila.
Uwanje ngibwe sana.
Ngwanjenge kwanjanga tarehe 1 ya mwedi wa 9 mpaka tarehe 6 ya mwedi kuno. Kanji kunyuma kwa yedama matumilidila ngove matatizo tu. Kana ndikaidi apa pangwidila pamalali dineu kupapa. Ndikauja utwa mwanda kukukaja shinu shila shitandeki kavili mpaka na wika wa mwaka wangu wenyewe.
Ciclo menstrual dia 1 de novembro até dia 6 de dezembro. Eu vivo em Nanyala, mas o dia em que eu saí de Nanyala até aqui, cheguei nessa igreja, no mesmo dia parou aquele ciclo menstrual, até hoje estou bem.
Makofi makubwa kwa Bwana Yesu.
Palmas para Jesus Cristo.
Wapali wekele hapo vandida vanji wajengi wevena matatizo uwa uli ntima wapa ntima sana.
Panao vakaida na kukulupila na valitikinanga xavatenda shinu ashinapita.
Dashi.
Vakaida na kukulupila na likulupililo lyao dotenda ukupona. Na vana valitinginanga xavatenda shinu asho shinapita. Kanji vakalimanya xavatenda.
Amenena jambo. Amenena jambo. Anayempenda Yesu simama, sema amina. Mama, Mungu akubariki.
Deus te abençoe.
Sasa ulikuwa haujapata mtoto.
Ainda não tem uma criança?
Ndio, na mwana jumo.
Jumo bai. Kwa hiyo kwa maana tatizo munda, kwa hiyo kwa kana munda kuimila pele makubaleka. Kwa hiyo hapa sasa ukuwa na haja pote kukaja ukaimite pene male kumunu. Umepata mtoto kwa jina la Yesu. Tukapondoka nyumbani, kamwambia mumeo, baba ameniambia tutengeneze vyumba viongezeke, kuna mtoto anakuja. Kwa jina la Yesu umepata. Wewe na mama kwa wasalimie kuna Nyala. Haleluya.
Amen.
Huyu alikuwa anauma tumbo.
Essa estava com dor de abdominal.
Amesumbuliwa sana katika tumbo.
E ficou muito tempo com dor de abdominal.
Na akianza kutumia damu nyingi kububujika.
E quando começava com o ciclo menstrual, vinha com uma hemorragia.
Kwa hiyo alipokuja hapa mwaka jana,
Depois que veio no ano passado,
ila anafika tu tayari akakauka, damu ikakauka, akapona.
o dia em que ela chegou, parou e curou-se.
Ametoa ujumbe,
Ela tirou uma mensagem.
ukija hapa kama hakuna kingine ambacho unakijua cha siri,
Se você vem aqui, enquanto você não sabe qual coisa espiritual, você fica curado.
unapona. Lakini kama kuna kitu,
Mas se for que você tem alguma coisa, se você tem alguma coisa,
mwambie mwenzako kitu. Leo tunaanza maombi ya siku 7.
hoje estamos a começar com oração de 7 dias.
Kuna wengine wameingia, wengine hawajaingia
Tem pessoas que entraram, outros ainda não entraram.
kwa sababu ya mazingira.
Por causa de tempo.
Maombi ya kukabili mlima wa Sinai,
É uma oração de querer chegar no Monte Sinai.
kufika mlima wa Mungu,
Chegar no Monte Sinai, Monte de Deus, que descia Deus a falar com o seu povo.
togolo lishinga le Nungu, lyashuruki Nungu, atango na wanu wake. Kwa hiyo maombi ala
Essa oração,
tulota Nungu simama yashuruka tangona mwako,
queremos que Deus desça para falar conosco.
atangona tatizo lile nao.
Falar com o problema que tu tens.
Amen.
Amém.
Kama kuna mahali ulikosea, anakuja kukuonya usirudie tena.
Se é que existe um lugar ele virá te
Sawa sawa.
mais a repetir.
Tutatumia kitabu cha Kutoka
Vamos usar o livro de Êxodo 19.
sura ya 19. Kutoka 19.
Êxodo 19.
Amen.
Amém.
Mtasoma mstari wa kwanza.
Irei ler no versículo 1.
Amen.
Amém.
Mpaka 2. Mwezi wa 3.
Até 2.
Mwezi wa ngapi? Na ne tarehe ngapi?
Hoje é que data?
Tarehe ngapi?
Dia
Ya mwezi wa ngapi?
1 de que mês?
Ingawa kalenda ya Kiyahudi inatofautiana, lakini maandiko yanasema mtakachokuwa mmekubaliana duniani mbinguni kimekubalika.
Apesar de o calendário judaico estar diferente com o nosso, mas as escrituras dizem que aquilo que vocês concordarem na terra, nos céus também.
Hapa Biblia inasema mwezi wa 3 baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
A Bíblia aqui diz no terceiro mês,